Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi katika kila darasa hizi ambazo tunazitoa. Lakini pia kwa watu ambao bado hawaja subscribe katika YouTube channel hii, basi tunawahimiza wa subscribe ili wawe ni watu wa kwanza kupata channel, kupata kila episode nitakayoitoa. Lakini pia ikiwa mtu bado hajanunua kitabu, basi aende katika duka la vitabu aulizie kwamba nataka kitabu cha Matnu Arbain an-Nawawi, kitabu cha Matnu Arbain an-Nawawi. Inshallah khairi, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye silsila ya darasa zetu tupo al-hadith al-khamis, hadithi ya 5 kwenye kitabu cha Matnu Arbain an-Nawawi. Hadithi hii inasema an ummi al-mu'minina Ummi Abdillahi, kutoka kwa mama waumini ambaye ni Ummi Abdillahi Aisha radhiyallahu anha. Huyu mama Aisha huyu qalat, amesema mama Aisha, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina, mtu yoyote atakayezusha katika dini letu. Man ahdatha fi amrina, mtu yoyote atakayezusha katika dini yetu, hadha, dini yetu hii, ukazusha jambo, ma, jambo ambalo laisa minhu, halimo ndani ya dini, basi fahuwa raddu, mtu huyo atarejeshwa mwenyewe. Narudia tena, Mtume anasema man ahdatha fi amrina hadha, mtu yoyote atakayezusha jambo katika dini yetu hii, ma, jambo ambalo laisa minhu, halimo ndani ya dini ya Uislamu, basi fahuwa raddu, jambo hilo atarudishiwa mwenyewe. Na maana Uislamu hautakiwi kuzushiwa kitu ambacho hakimo ndani ya Uislamu. Jambo lolote ambalo lipo kinyume na dini ya Uislamu ukazusha, manake kuzusha manake ni kuleta kitu ambacho hakimo ndani ya Uislamu, ambacho Mtume Muhammad hakukifanya. Hii ndio maana ya kuzusha. Kwa ukizusha jambo, ukileta jambo ambalo Mtume hajafanya wala Uislamu umekataza kufanya jambo hilo, basi tambua kwamba jambo hilo halifai na utarudishiwa mwenyewe. Rawahu al-Bukhari, hadithi kipokea al-Imam Bukhari wa Muslim, lakini pia hadithi kipokea al-Imam Muslim. Wa fi riwayat li-Muslim, lakini katika riwaya ya Imam Muslim anasema Mtume, man amila amalan, mtu yoyote atakayefanya matendo, laisa alaihi amruna, matendo ambayo hayamo katika dini yetu, basi fahuwa raddu, mtu huyo atarudishiwa mwenyewe. Lakini tafsiri ya pili wanasema man amila amalan, mtu yoyote atakayefanya ibada, amali yoyote, laisa alaihi amruna, amali ambayo haimo katika dini yetu, basi fahuwa raddu, mtu huyo atarudishiwa mwenyewe. Hadithi inatuonyesha kwamba ni haramu kufanya kitu ambacho hakimo katika dini yetu ya Islam, na ukifanya kitu ambacho hakimo katika dini ya Islam, maana yake umetoka nje ya Islam na Mwenyezi Mungu atakuadhibu kwa sababu utakuwa umezusha. Alhadithu sadisu, ama katika hadithi ya sita inasema an Abi Abdillahi, hadithi imetoka kwa Abi Abdillahi an Nu'man ibn Bashir radhiyallahu ta'ala anhuma qala, amesema Abi Abdillahi, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, innal halala bayyin, hakika halali iko wazi, wa innal harama bayyin, na hakika haramu pia iko wazi, wa bainahuma, na baina ya halali na haramu, mushtabihatun, kuna mambo ya shubha, kuna mambo ambayo yanaweza yakakutoa katika dini, ndio maana mushtabihat. Mambo hayo la ya'lamuhunna kathirun minan nas, watu wengi hawayajui mambo hayo. Akasema Mtume, famanittaqa shubuhati, na mtu yoyote atakayejiepusha na mambo ya shubha, mambo ya haramu, basi istabraa lidinihi, atakuwa ameitakasa dini yake, wa irdhihi, na lakini atakuwa amekitakasa cheo chake. Narudia, Mtume anasema innal halala bayyin, Hakika halali iko wazi. Wa innal harama bayin, na hakika haramu iko wazi. Wa bainahuma, na baina ya halali na haramu katikati, mushtabihatu, kuna vitu vya shubha, maanake kuna vitu vya haramu. Vitu hivyo la ya'lamuhunna kathirun minan nas, watu wengi hawavijui vitu hivyo vya haramu. Mtume akasema faman ittaqa shubuhatu, mtu atakayejiepusha na mambo ya shubha, mambo ya haramu, basi istabraa lidinihi, mtu atakuwa ameitakasa dini yake, wa irdhihi, lakini pia atakuwa amekitakasa cheo chake. Maanake ukifanya jambo la haramu, maanake cheo chako kitapotea, lakini ukijiepusha na mambo ya haramu, basi dini yako umeitakasa, maanake utakuwa msafi wa dini, lakini pia cheo chako, heshima yako itakuwepo. Lakini mtu anayefanya maasi huwezi kuheshimika kwa sababu tayari ushaondosha heshima yako. Ndio maana wa irdhihi, ndio maana akasema istabra lidinihi wa irdhihi, mtu atakuwa ameitakasa dini yake, lakini pia amekitakasa cheo chake kwa sababu kujiepusha na haramu. Lakini Mtume akasema kinyume yake, geuza shilingi, akasema waman waqaa fi shubuhati, na mtu yoyote atakayeingia katika mambo ya shubha, mambo ambayo hayafai, basi waqaa fil haramu, mtu huyo atakuwa ameingia katika haramu. Kwa tujiepushe na shubha, tujiepushe na mambo haramu, tujiepushe na maasi ya Allah, ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema karai, kama vile mchungaji, yar'a, anayechunga, haula alhima, pembezoni mwa shamba, sawa. Au karai, kama vile mchungaji, yar'a, anayelima, sawa, haula alhima, pembezoni mwa shamba. Kisha yushiku, mkulima huyo akawa na mashaka, an yartaa fihi, sawa, akawa na mashaka an yartaa fihi, kwamba atavuka mipaka kwenye shamba hilo. Karai, kama vile mkulima, au karai, kama vile mchungaji, yar'a, anayelima, haula alhima, pembezoni mwa shamba. Kisha yushiku, huyo mchungaji akawa na mashaka, an yartaqa fihi, kwamba atachuba mipaka kwenye lile shamba. Ala, Mtume akasema tambueni, wa inna likulli malikin hima, hakika kila mtu mwenye kumiliki shamba. Ala, tambueni, wa inna himallahi, hakika mashamba yote ni ya Mwenyezi Mungu, maharimuhu, ni haramu kuyachukua bila idhini ya Allah. Mtume akasema ala, tambueni, wa inna fil jasadi mudgha, hakika katika mwili wa mwanadamu kuna mudgha, kuna kipande cha nyama. Idha salahat, kinapokuwa kizuri kipande hicho cha nyama, basi salaha aljasadu kullu, mwili wote unakuwa mzuri. Lakini wa idha fasadat, kipande hicho kinapokuwa kibaya, basi fasada aljasadu kullu, mwili wote unakuwa mbaya. Kwa katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama, kikiwa kizuri hicho, basi mwili wote unakuwa mzuri, lakini kipande hicho cha nyama kikiwa kibaya, basi mwili wote unakuwa mbaya. Mtume akasema ala, tambueni, wa hiya alqalbu, kipande hicho ni moyo. Kwa moyo wako ukiwa mzuri, basi mwili wote unakuwa mzuri, lakini moyo wako ukiwa mbaya, basi mwili wote unakuwa mbaya. Mtume akasema ala, tambueni hicho kipande, wa hiya alqalbu, huo ni moyo. Kwa tumombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie mioyo yetu iwe ni mioyo mizuri, ili tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu al-Bukhari, hadithi kipokea al-Imam Bukhari wa Muslim, lakini pia hadithi kipokea al-Imam Muslim. Tunamwomba Allah tuwafikishe katika darasa hizi, na Mwenyezi Mungu akujalie kupata klipu hii, basi share kwa mwenzako ili naye apate faida inshallah. Kitabu chetu kinaitwa Matnu Arbain an-Nawawi. Kwa wale watu ambao hawajanunua vitabu bado, basi waende katika duka la vitabu wamwambie muuza duka kwamba tunaomba kitabu kinaitwa Matnu Arbain an-Nawawi. Tupo hadithi namba 6 leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah khair, tufikie hapo kwa leo. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.